Kia ardhi yenyewe imeshachoka, bila mbolea huwezi kupata kitu. Eh? Na hivi michango mnavyotuomba vinatokana na katepe kama maharage unako umepata, unauzapo kidogo unakuja kuchangia. Sasa hujalima, shamba halijaboreshwa, hiyo michango tutaitoa wapi? Mnakuja kutuandikisha, wewe una ekari ngapi, una vitu gani, unamuorozesha mwenyekiti wa kitongoji anaandika, una saini, unaweka namba za simu, namba za NIDA zote unaweka, lakini unasubiria hiyo mbolea, msimu unakata, mwingine unaingia hivyo hivyo. Kwa kweli huo ni utapeli, tunaomba mtusaidie.
Kwa mwaka jana mliandikishwa majina, baadhi walipata namba na mbolea haikufika kata ya Kabanga. Zamani walikuwa wanaleta mbolea. Kwa mfano nilikuja kipindi hicho walikuwa wanagawa, mimi nilikuwa sipo, si ni Ngundu, si ni wapi. Walikuwa wanaleta mbolea za ruzuku, sawa eh? Wanaandikishwa majina, si ni vikundi, wanaletewa nini? Mbolea. Andikisha majina na bado tunawaandikisha. Usipoandikishwa mule wewe sio mkulima. Yaani ni lazima ujiandikishe. Aidha leo una hela, huna hela, siku ukihitaji ukiingizwa mule kwenye mfumo wa kusome jina lako, mimi ni fulani, niko Nzaza, nalima labda mahindi na maharage na migomba. Sisi tunaelewana katika hiyo. Lakini tujiondelee dhana ya kwamba mimi lazima nijiandikishe jina langu na mbolea wataniletea nyumbani, kwa maana ni mbolea ya ruzuku. Ni ruzuku, lakini lazima uchangie kiasi cha fedha.
Kibaya hiyo unaandikisha, mbolea zinakuja, unasikia zimekuja, afu wewe umekosa. Maanake hizo umekosa taarifa au mbolea yako kapewa mwingine, si ndio? Kwa hiyo tuwe wafuatiliaji kweli. Kama umeandikisha uzuri, Bukuru anasema yeye ameandikisha, afu kila siku anapewa taarifa anawapeleka, lakini haoni mbolea, haoni chochote. Uzuri anafuatilia. Sasa kuna wengine wanashindwa kusema wamejiandikisha na mbolea zao labda zimekuja zishagaiwa kwa wengine huko. Kwa hiyo ukishajiandikisha muwe mnafuatilia, msiache. Mkiwa muoni taarifa tuambieni sisi, tutazifuatilia. Sawa wananchi?
Bukuru Sonana anapiga kelele pale, ni kama hizi kelele ni za wote. Hii mbolea ya ruzuku ambayo mnasema iko Muhweza, mimi nilifuatilia baada ya kuona ni bei kubwa, ni sana kujinunua karibu na kupeleka nyumbani, karudi bila kuileta. 70,000 hapa Burundi 35,000 kwa 40,000, na bado yeye mwenyewe ikiwezekana kuleta yeye mwenyewe mpaka nyumbani.
Hamna,
Sasa yeye Muhweza sio ruzuku, nadhani ni ya biashara tu, tuelewe hivyo. Ndio maana wengi walishindwa, tukaona angalau tuinunue hapa karibu kwa majirani zetu, unampa pesa yako na kuletea moja kwa moja mpaka nyumbani bila kuhangaika.